Kuna ile stori ambayo naamini kila mtu amewahi kukutana nayo. Ilikuwa nasema kwamba nani atamfunga paka kengele. Kwa maana hiyo unajua kabisa hiko kitakuwa ni kikao cha panya wakijadili nani ambaye atamfunga paka kengele. Lakini mbali na hivyo ni kwamba wengi tunajiuliza kwenye kile ambacho kimetokea kwa hivi sasa kuhusu klabu ya Simba, fainali yao ya pili, mechi kapigwe katika dimba la Amani Complex huko visiwani Zanzibar, lakini pia wao wakitamani mchezo huo upigwe katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunajiuliza nani alaumiwe, nani sababu ya haya yote, lakini pia kwa nini haya yamezuka ilhali wao Simba naamini mchezo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Uwanja tayari umeshakuwa bora, uwanja umekamilika, nani alaumiwe? Ndio swali ambalo tunajiuliza, nani abebe mzigo wa lawama? Acha tu nikujuze kile ambacho kimetokea, alafu wewe ndio utanijuza kwenye comment nani alaumiwe. CAF wameukagua uwanja na kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa, ila wakaweka hoja mbili mezani. Hoja ya kwanza, kwa kuwa CAF fainali ni platform kubwa sana, ili kusiwepo na shaka yoyote ile, hali ya hewa ya Dar es Salaam haitabiriki, bora mchezo waupeleke Zanzibar, kwa sababu changamoto iliyokuwepo ni kwamba kama mvua isiponyesha wala hapana shida, kwa sababu uwanja ni bora sana na unaweza kutumika vizuri tu, lakini mvua ikinyesha maji yatakaa kwenye uwanja. Kwa hiyo kuliko kujiriski hivyo, kwa nini mchezo usiende Zanzibar? Hiyo ndio hoja yao ya kwanza. Hoja ya pili, kwa kuwa mashindano ya CHAN yanafanyika hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, basi TFF watumie muda huu uliobaki mpaka kufikia Julai kuboresha zaidi uwanja kuliko leo kuutumia alafu kusubiri mwezi mmoja na siku kadhaa alafu waje tena waanze kufanya vitu vingine. TFF, Simba na serikali washakutana na kujadili hizi hoja. Je, zina mashiko ama la? Sasa mbaya zaidi, wakati wao wanajadili, Simba waliandika barua ambayo lazima ipitie TFF alafu then iende huko CAF. Kuna mtu ambaye yupo ndani ya TFF ambaye hajatajwa jina. Huyu ndiye ambaye amechelewesha kusubmit document ya kuambia kwamba kwa sasa uwanja upo vizuri na fainali inaweza ikapigwa hapo. Huyu ndiye pengine labda anatakiwa abebe mzigo wote huu wa miba, kwa sababu yeye ndiye ambaye amechelewesha mpaka hivi sasa. CAF wao hawakupata majibu yoyote. Ndio maana umeona hata Berkane wao waliposti kwamba mchezo wao pili utapigwa katika dimba la New Amani Complex huko visiwani Zanzibar. Wamewaambia, lakini wao Simba sasa wakaandika tena barua mpya kuipeleka kule CAF moja kwa moja direct. Wao hoja zao za Simba wamesema hivi, wamewaambia kwamba TFF wameshauza tiketi 15,000. Uwanja wa Amani hauna uwezo wa kuweza kumudu tiketi ambazo zimeshauzwa. Je, tiketi hizi wazipeleke wapi? Simba wameshapeleka ripoti ya TMA CAF wakiwaambia kwamba mamlaka ya hali ya hewa imeshatoa ripoti ikisema tangu tarehe 23 mpaka 26 da hapatakuwa na mvua. Kwa maana hawa TMA hawa ni ambao wanahusika na masuala mazima ya hali ya hewa, wamewaambia kwamba tarehe 23 mpaka tarehe 26 hapatakuwa na mvua ambayo itakuwa kubwa ya kufanya eti kuharibu uwanja. Kwa hiyo ripoti hii wameambatanisha na ile ripoti ya kuambia kwamba tumeshauza tiketi zaidi ambayo haitoweza kumudu katika uwanja wa New Amani Complex. Kwa hiyo hivi vitu viwili kwa pamoja wamevisubmit kuambia kwamba bado mchezo unaweza kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini hawakuishia hapa, walisubmit na kitu cha tatu kuambia kwamba wana muda mwingi wa kuandaa uwanja baada ya game ya tarehe 25, kwani CHAN itaanza Julai, kuna miezi miwili hapa ambayo itatosha wao kuweza kuutengeneza huu uwanja. Kwa hiyo wana haki ya kuutumia uwanja huu hii wiki moja iliyobaki, then miezi miwili inatosha wao kuweza kuutengeneza vizuri uwanja huu. Je, kwenye hivi vitu vitatu CAF Watachomoka kuwanyima Simba kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa? Kwangu mimi, kwa kutafakari na kwa kufikiria, sidhani kama CAF wanaweza katoka nje ya hizi hoja kuwafanya Simba wasicheze katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini hofu yangu ni hii, ni moja tu, ni kwamba Fouzi Lekjaa huyu ni rais wa RS Berkane, lakini ni makamu wa kwanza wa rais wa shirikisho la soka la mpira wa miguu Afrika CAF. Sijui umenipata vizuri hapo. Wakati makamu wa rais wa CAF ndio huyo huyo mmiliki wa RS Berkane, na ndio huyo anatamani mechi kachezwe katika dimba la New Amaan Complex. Unadhani hizi hoja watazitilia maanani kufanya Simba apewe uwanja? Shida ndio inaanzia hapo, na ndio watu wengi wanaamini kwamba ni ngumu sana mchezo huu kwenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Pengine labda naweza nikasema hizi ni figisu ambazo zimeanza mapema sana. Kwa hiyo Simba wamekuwa na hofu kwenye hilo, lakini bado wanaendelea kupambana na kujipa moyo kuhakikisha kwamba mchezo huu utapigwa pale pale katika dimba la Benjamin Mkapa, licha ya uwepo wa huyu Fouzi, makamu wa kwanza wa rais wa klabu ya makamu wa kwanza wa rais wa shirikisho la soka la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF, lakini rais wa klabu hiyo ya RS Berkane. Sasa nani alaumiwe, nani abebe mzigo wa lawama? Lakini je, kile ambacho kinaendelea ni haki, ni sahihi kwa kile ambacho kimefanywa? Basi wewe dondosha komenti yako hapo chini, lakini mimi nimekujuza tu kwamba wao CAF walikuja na hoja zao mbili, lakini Simba wamezijibu hizo hoja kwa hoja zao wao tatu ngumu kweli kweli. Tunasubiri majibu kutoka kwao kuona uwanja gani ambao utaruhusiwa kupigwa fainali ya pili, New Amaan Complex ama dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa The Voice of Miracles, hii ni Off Pitch TV. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mmepata yale mengi ya kimichezo. Bye bye.